Mwalimu wa masuala ya soka Kennedy Mwaisabula ametoa ushauri kwa klabu ya Yanga wakati inaposhiriki michuano ya kimataifa hususani mashindano ya vilabu barani Afrika, ambapo ameiasa timu hiyo kujiepusha na mbinu zilizopitwa na wakati. Huyu hapa Kenny Mwaisabula maarufu kama Mzazi.
Wamefanya vizuri kwa maana kufika kwenye level ile ilikuwa inatosha kwao. Sasa hivi mwaka huu ni wa kujifunza nini cha kufanya. Ukifananisha Yanga huwezi kufananisha na timu Mazembe, sijui hao wengine, lakini bado Yanga mwaka huu wana kila sababu ya kujifunza, ingawa walikuwa tunapiga kelele mno kwamba tumejiwekea yani kichwa kikubwa sana kwamba tunaweza sana, tunafanya nini, tunakwenda wapi Uturuki, lakini tulikuwa tunafika bado ni wakati wa kujifunza. Na tunapata bahati kwamba Yanga tena itashiriki tena msimu unaofuata tena kwenye kombe hili. Nadhani unaweza kuwa vizuri wakajifunza jinsi gani ya kuselect wachezaji, hasa zile nafasi saba wanazozipewa za kuzitumia zile professional, wanachukua professional wa aina gani? Wenzetu wanachukua professional kweli. Sio unamchukua professional anakuja hapa anafanana na mchezaji wa hapa, naye haina haja. Bora uchukue professional watatu, nafasi nyingine uziache wazi. Sasa wenzetu nikiangalia wakichukua professional kweli ambaye akifika hapa anacheza. Kwa hiyo nadhani hilo Yanga watakuwa wamejifunza. Kama watakuwa hawajajifunza this time basi nitashangaa, lakini mwaka huu sio mwaka wa kusema mtu ulie kwamba kwa nini Yanga imefanya vibaya, ilistahili. Yaani hiyo ndio stahili yetu.
Na mtazamaji, huyo ni Kenny Mwaisabula akitoa ushauri kwa klabu ya Yanga ambao ni wawakilishi katika michuano ya kimataifa. Mtazamaji.